Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watumishi wako walioko hapa Huduma ya Kristo hapa Arusha. Bwana, asante kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wote. Bwana, fungua fahamu zao, fungua roho zao, ili kile ambacho tumekusudia kila mmoja akaweze kuelewa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kuijua sauti ya Mungu na Shetani. Kuijua sauti ya Mungu na Shetani. Tulianza jana jinsi ya kujua sauti ya Mungu na sauti ya Shetani. Tunafanikiwa sisi watu wote hapa kwa sababu kuna sauti ambazo ndani yetu zinatusemesha. Mimi nafanikiwa kwa sababu kuna sauti ambayo naifuata, sio sauti ile ya elimu yangu kule niliyosoma, sijui chuvioni, sekondari. Kuna sauti nyingine ambayo huwaga inasema ndani yangu. Hata ule wakati kabisa labda kuna mtu wataka umsaidie, ndani yako kuna sauti inayozungumza. Sasa sauti zile huwa zinakuwa ziko mbili. Kuna sauti ya Mungu na sauti ya Shetani. Kwa lazima ujue mazingira ya kwake. Jana kabisa nikaongea hapa mazingira ya sauti ya Mungu inavyozungumza. Bwana asifiwe sana. Naomba tu leo nisogee mbele zaidi. Sogee mbele zaidi. Jana tuliangalia mazingira, leo tusogee mbele zaidi. Hebu naomba tusome kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 7. Naomba usome mara moja Hesabu 12 mstari wa 6 hadi wa 7. Mungu akitaka kuzungumza na wewe huwa anatumia nini? Ni mstari ambao mara nyingi huwa na usomaga hapa. Hebu soma. Mchungaji, hujapata tu. Haya, Hesabu 12 anasema mstari wa 6 anasema kisha akamwambia, sikiliza basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena midomo kwa midomo. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu wake duniani, kanisani, mtaani, ulimwenguni, anatumia njia ya unabii. Narudia tena, njia ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia kuongea na watu wake, kuongea na watu wa kanisa hili la Huduma ya Kristo, njia ambayo Mungu anaitumia ya kwanza kabisa ni njia ya unabii. Maana akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana kwake nitajifunua. Kwa njia gani? Kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya midomo waziwazi. Kwa hiyo kumbe ndani yako wewe ukiwa na roho ya unabii, Mungu atasema na wewe. Kuna vitu kabisa huhitaji mimi kuniuliza, mtumishi, hapa nifanyeje? Usiku Mungu aliongea na wewe kwa njia ya ndoto, ukalala usiku ukaota. Sometimes kabisa ni mchana umekaa tu hivi, labda tu pakapita nini ile kusinzia ile, yakaja maono yakapita hapo, ndio Mungu amekuambia hapo. Kwa hiyo mengine kabisa huhitaji hata kuomba sana. Kwa nini? Mungu ameshakupa nini? Maelekezo. Kwenye eneo gani? Kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya maono. Lakini pia kwa mtu ambaye yeye amezidi utakatifu, Mungu anaongea naye midomo kwa midomo hivi, yani wazi wazi. Hata mimi pia nimeshawahi kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo nikiwa Dar es Salaam pale kanisa moja linaitwa CCC, liko pale Upanga. Niko chuoni, nikaa napita kwenye mapito magumu sana, nikawa naomba sana, nafunga mno mpaka nikaisha mwili. Mungu akaanza kabisa kuongea na mimi tena, akaniambia nataka uache chuo urudi Arusha kwa kabisa hivi, acha chuo Arusha, wazi wazi. Kwa nini? Kipindi ambacho utakatifu wako unazidi, Mungu anaongea na wewe moja kwa moja. Mungu ni Mungu anayeongea. Ukiwa na Mungu ambaye haongei, huyo sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ambacho unataka ujue lugha ya Mungu. Niwaambia juzi hapa, katika kuomba Mungu, Mungu hajui Kiswahili.
Mungu hajui Kiswahili. Mungu hajui Kiingereza. Kiswahili ni cha wanadamu, si ndio? Kiingereza ni cha wanadamu. Kiebrania ni cha wanadamu. Kigiriki ni cha wanadamu. Kiarabu ni cha wanadamu. Kichaga, Kizigua, Kimafia, zote hizo ni za wanadamu. Mungu ana lugha yake. Ndio maana kwenye Warumi anasema hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba tena kwa kuugua. Maana Roho anajua lugha ipi aongee na Mungu ili wewe uweze kujibiwa. Ndio maana mtu leo koka lazima ujue kunena kwa lugha, lazima. Kuna level ya maombi yako hayawezi kujibiwa mpaka ujue kwenda moja kwa moja kwa Mungu. Kwa njia gani? Ujue jinsi ya kutumia zile lugha za rohoni. Bwana asifiwe sana. Wale ambao huwaga mnahudhuria maombi, huwaga nasema kwamba katika uombaji wako, okay, kuna njia mbili za kuomba. Kuna kuomba kwa kuhutubu. Ndio ile hapa nasema, Baba, kwa damu ya Yesu mfungue huyu kijana, mfungue huyu mama, mfungue huyu mtoto. Hapo na hutubu, naomba kwa kuhubiri, ili iweje? Nijenge nafsi yako, ili iweje? Mungu aingie ndani yako, upate connection, yani moyo wako uwe na utayari wa kupokea connection. Alafu kuna kuomba kwa kunena kwa lugha, ambako pale naongea na Mungu sasa, sio tena wewe. Nikiwa mwenyewe kule nyumbani, siombi kwa kuhutubu, navunja nguvu za giza, nanena kwa lugha. Kuna kanisa moja liko pale mtaani kwangu ambako naishi. Kanisa lile limezubaazubaa. Ukija kuwachunguza, angalia omba yao. Wanaombea kanisa kwa sauti kubwa kwa kuhutubu. Mtaa wote unajua mipango ya kanisa. Mpaka wachawi wanajua kanisa ndalini hili. Kwa nini? Wanahutubu wakati wako wenyewe. Kwa hiyo mchawi anajua, kumbe hawa leo wanaombea uchumi wa kanisa. Okay, tuwapige. Tuwatandikie hapa. Kumbe maombi ya ndani ya kanisa watu wanatakiwa washandaraizi, wanene kwa lugha ili wasikie lakini wasielewe, waone lakini wasione, wasifahamu. Haleluya kabisa. Mwingine nikamsikia siku moja anaombea mambo yake kwa sauti kubwa, Bwana, ndoa yangu inanisumbua. Tena anataja mpaka na maeneo. Huyu mtu mbona akili hana? Kwa sababu gani? Unapoombea mambo yako mwenyewe unatakiwa uombe kwa lugha, ili nini? Maadui zako wasijue. Hiyo ni faida ya Mungu, lakini kwa Mungu anakuelewa sasa. Ndio maana ukiangalia sehemu kubwa ya makanisa haya ya kilokole yamechoka, hayakui. Njoo angalia uombaji wao. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mimi hata ni jambo lako ukaniambia, mtumishi, niombee jambo hili na hilo jambo nataka niliombee hapa. Kuna namna hapa nitaomba, ninyi hamtaelewa. Ataelewa mhusika peke yake. Kuna jinsi fulani nitaomba hapa. Kwa nini? Najua kabisa ninapoomba hapa nahitaji huyu mtu afunguliwe. Na jambo hili liko very sensitive. Yaani hatakiwi maadui wajue. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lugha za nani? Za Mungu, kuzielewa zile lugha za Mungu. Bwana asifiwe sana. Adui yako asijue silaha zako. Adui yako asiyajue maisha yako. Mtu ashtukie tu. Mtu ashtukie tu. Anafikiria hauna hela, kumbe unazo. Kumbe kama hauna tu, hauna, lakini kumbe unazo. Maana akijua unazo matatizo. Adui yako ajue hauna afya, kumbe afya unayo. Ajue kama huyu mtu hana nguvu, hana connection, ajue hivyo, ajue hivyo. Ili siku akija unampiga za uso, haamki tena. Kwa nini? Hajui silaha za kwako. Wakristo wengi silaha zao wanaweka wapi? Nje. Hapa na mtandao wa audio huu, si kwamba eti hawa watu hapa nimeshindwa kuweka wazi, si ndio? Hapana, na haitakatokee. Kwa nini? Watu wangu nawajua. Hata nyinyi pia mmekaa hapa, hakuna siku hata siku moja watu wa YouTube wanawajueni. Hakuna. Hakuna. Ni sisi hapa ndo tunajua, lakini huko huko hawatujui. Ndio maana pia yaani hawaelewi kuna nini hivi, huyu mtu yukoje, ana nguvu, na hata kama wajue.
Mtumishi, nataka nije kanisani. Kufanya nini? Kufanya nini? Maana hata huko uliko makanisa yapo, hapa kwangu kufanya nini? Yaani ni mtu wa mkoani huyo. Wataka nini wewe? Na maswali yangu namuuliza. Akijibu vizuri basi naambia okay, basi nakupangia siku njoo. Maana kuna wengine ni magugu. Hawatakuja mahali hapa kumfuata Mungu, wanakuja ili wakuharibu. Waharibu kanisa. Waje msome mtumishi yukoje. Kwa hiyo nauliza mapema, unasemaje? Mimi unajua mimi naumwa kichwa. Sasa kichwa tu, sina kuombea tu hapo hapo ulipo upone. Mtumishi mimi uchumi. Uchumi si ukatoe tu zaka huko uliko. Naelewa vizuri eh? Kwa nini wenye akili za utawala hawaonyeshi nguvu zao? Wenye akili za uongozi hawaonyeshi nguvu zao. Wewe nguvu zako unazianikaga. Kila mtu anajua. Wanajua kabisa rafiki yako wewe ni nani. Ukiwa na shida huwaga unakimbiliaga wapi, wanajua. Kwa hiyo wanakuacha wewe, wanakwenda kumdhibiti nani? Yule rafiki yako yule ambaye ndio huwaga anakusaidia yule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lugha ya Mungu ni lugha ya siri. Na nisikie vizuri. Mungu haongei waziwazi hivi, haya nimesema Tanzania itubu. Anapitia kwa mtu mmoja. Haongei hivi public hivi, hata mara moja. Anasema nimewapa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Siri. Yesu anasema nimewapa kuzijua siri za ule ufalme wa mbinguni. Mbona sio wazi? Kuna watu kabisa mimi nimeza nao, nimewakuta kwenye huduma na nishawapita. Nazijua siri. Nasikia eh? Mimi nimezaliwa vizuri, nimeenda kusoma, mtu anafanya huduma, sawa eh? Nimeweza kusoma, nimeingia mtaani, yeye yuko kwenye huduma. Naanza huduma leo hii na nishampita. Kwa nini? Nazijua siri. Wengine kabisa hata ni maisha. Tumeanza tunafanana. Wengine nishawapita siku nyingi. Siku nyingi. Yaani tumeanza wote kabisa hivi wote. Hivi. Lakini siku nyingi nimeshawapita au nimeshawapita. Kwa nini? Siri. Siri. Ndio maana kabisa kuna vingine hapa naongea, vingine sasa naongea hapa nje ya mic. Kwa nini? Nataka ujue wewe tu basi ili uende. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia juzi, mnapofanikiwa Mungu anafurahi. Yaani kabisa wewe usikubali kabisa. Kabisa yaani usikubali kwamba kabisa mmeanza maisha wote, si ndio? Mwenzako anaenda tu na wewe zijue siri na wewe uende, si ndio? Hey. Kuna baadhi pia ya kuna rafiki mmoja ambaye kabisa nimesoma naye shule ya msingi. Ni fundi fundi hapa maeneo ya mtaani hapa. Amepiga hatua kweli. Nikamwambia hongera sana wewe. Wewe hongera. Wakati sisi tumeenda kule kusoma, yeye ameingia mtaani, anasaka life. Yuko serious, ana nidhamu ya fedha, nidhamu ya afya, ana nidhamu vizuri. Juzi namuona hapa, kaenda kweli, yani kaenda kweli, yani yuko mbali. Lakini hapo tena kabisa kuna wengine kabisa shule ile ya msingi tumemaliza kabisa vizuri, ukija kukompea maisha na yeye, watu wawili tofauti. Kwa sababu gani? Yeye kabisa amekuwa serious, amekuwa makini kwamba lazima nijue siri zangu za kufanikiwa, nijue nguvu yangu iko wapi. Haleluya. Hata wewe pia jipime, angalia tu. Kuna watu kabisa maisha mmeanza wote, washakupita, wenzako wanajua vitu. Hata Jumapili nikasema sio issue ya akili, sio issue ya watu, ni issue ya discipline, nidhamu. Niwaambie Jumapili iliyopita, nafikiri ile nyingine, kwamba sio issue ya akili nyingi, issue ya nidhamu tu, discipline tu. Wale ambao wanafahamu mpira, mchezaji hata awe na kipaji kiasi gani haingizwi uwanjani kama hana nidhamu ya kumheshimu kocha, kuheshimu refa, kuheshimu sheria za mchezo. Unaweza kabisa ukapewa hela nyingi hapa kwa sababu hauna nidhamu ya pesa. Ndani ya wiki moja umetumia zote, zimeisha, alafu hamna la maana umefanya. Kwa nini? Discipline ya fedha hauna.
Hata hapo huduma ya Kristo, tuongee ukweli. Mungu ametubariki vingi sana hapa. Ukosefu wa nidhamu tumeua, si ndio? Kuna mifuko hapa tumeanzisha, tumeua yote wenyewe, yote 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 tumeua. Sio kwamba hakuna, hatuna nidhamu ya matumizi. Kaangalia hata ndoa ambazo huwa zinavunjikaga, angalia tu discipline ya ndoa, watu hawana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Unataka kupiga hatua, zijue siri za Mungu. Ndio maana sio kila mtu anakuwa mtumishi wa Mungu, sio kila mtu. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini wa hovyo. Nyinyi mnajua si kuna watumishi wa Mungu mtaani mnawadharau, si ndio? Kwa nini? Narudia tena, nisikilize. Kwani si kuna watumishi wa Mungu wako wengi, si ndio? Si kuna ambao unawaheshimu? Nimejibu basi, si kweli? Si kuna ambao mnawaheshimu na wengine si hamwaheshimu? Kwa nini? Hawa ambao mnawaheshimu kuna nidhamu wanayo. Hawa ambao hamwaheshimu kuna nidhamu hawana. Haleluya, haleluya. Hata watu kwa ulimwenguni wanakuheshimu wewe kwa sababu gani? Kuna kanidhamu unako. Watu wanaheshimu kazi yako kwa sababu gani? Hiyo kazi yako umejengea nini? Nidhamu. Mwaka 2000 na ngapi na 16 na 7 hivi, kuna kanisa moja nikawa nafundisha uongozi. Nikawaambia sifa ya kwanza ya mtu kuwa kiongozi, anatakiwa awe na hasira. Kiongozi awe na hasira, alafu upande wake wa pili awe na upendo wa hali ya juu. Huwezi kuwa kiongozi alafu una hasira. Huwezi, huwezi. Huwezi. Maana kiongozi ni kama mtume, apostle. Anapita mahali ambako wengine wote wameshindwa kupita hapo. Yeye anapita. Anachana msitu mwenyewe, anapita mwenyewe pale. Kwa nini? Sio kwamba ni kwa akili zake. Ile hasira, we hapana, hapa naenda, hapa napita, hapa napita. Hawaniambii kitu, hapa napita. Na anapita kweli. Na anapambana. Kwa nini? He is a leader. She is a leader, ni kiongozi. Baba akiwa kiongozi, akiwa mwenye hasira, aseme mnatoboa. Mnatoboa. Familia lazima iende. Lakini baba akiwa legelege, legelege tu hivi. Kaangalia hata wanaume ambao wenye hasira kwenye ndoa, afu angalia mke afanye ujinga uone. Hakuna. Hafanyi ujinga. Kwa nini? Ile hasira yake wewe itashuka, itapiga ile familia, watu watanyoka hivi. Kaangalie. Unakuwa baba, mke wako anachepuka, unachakachaka tu kama mjinga mjinga. Ni upumba na ujinga. Kabisa. Unakuwa mama, mume wako anachepuka, nawachia Mungu. Mungu anaweza. Unamwachia Mungu. Mimi simwachii Mungu kwanza, naanza mimi kwanza. Chepuka uone. Naanza. Ndio, ni uboya kabisa. Ni boya, yani kama kabisa wewe mwanaume alafu mke wako anachepuka chepuka, alafu umekaa tu kizembe zembe, kiboya boya. Wewe ni mpumbavu, mjinga wa mwisho. Mnyama mwenyewe, mnyama mwenyewe. Hata mbwa, mbwa mtaani hapa, si ndio? Mbwa akimpata jike lake pale hivi, kaliguse uone. Yaani mbwa mwingine aje aguse pale uone. Nakuta kimtu kinatakataka tu. Mume akasikia mume kaingia pale, anatakataka tu. Mungu anajua. Mungu anajua maumivu ya moyo wangu. Hamna. Hakuna. Hakuna hiyo. Anzisha moto hapo ndani, pasikalike. Anzisha fire. Sema kabisa, unasikia sitaki malaya kwa nyumba yangu, sitaki hapa. Hutaki na kuacha uendelee mwenyewe. Unakuwa serious. Unachakachaka tu. Hii nchi ndio maana ina watu wajinga wengi. Kwa sababu gani? Viongozi hawa wa kidini hawa wanachekacheka na ujinga. Mnisikilize, mnisikilize. Mnisikilize vizuri hapa. Na wewe pia hivyo kachekecheke na ujinga uone, utakuzoea huo ujinga. Kachekecheke hivyo. Mtu anakuja kabisa hapo kwenye kabisa kufunga biashara, mtu anashika hizi nini hizi? Nyanya hizi. Nyanya gani hizi? We njoo ya kwangu, alafu sema hivi, nyanya gani hivi? Na kuwasha kofi utaamini. Na kuwasha kofi utaamini. Bwana Acha, toka, kwenda. Kwa nini umekuja kwenye sherehe yangu? Iheshimu. Kama haifai usiondoke. Si ndio? Sasa mtu anakuja kabisa hapo, anafanya mchezo, unamwangalia tu, unamwangalia tu. Ndio maana maisha ni magumu. Wanaomiliki ni watu ambao ndani yao wamewekewa roho ya hasira ya Mungu kwenye vitu vya kimungu. Mimi ndio maana mtacheka kote, njoo anza kugusa utumishi wangu. Sana badilika, utaamini. Nitacheka kila mahali, nitakuwa mpole kote. Sasa anza kugusa utumishi wangu, anza kugusa. Sana badilika. Dunia haiamini. Kuna mtu mmoja nilimbadilikia hivi hakuamini. Tena sio kwamba nimepretend, ni hasira ilijia. Nikamwambia nyanyuka. Nyanyuka, toka nisikuone mbele yangu. Kwa nini? Analetea utani. Analetea nini? Analetea utani. Usiwe na utani. Na msikia vizuri? Msiwe na mizaha kwenye mambo yenu ya msingi. Wakristo wana mizaha. Haleluya. Haleluya. Kipindi kile cha Nuhu, watu wakaanza kufanya mizaha. Wakaingiza mambo ya, unajua hii dunia hamna jipya, eh? Yalikuwepo. Watu wakaanza kubadilisha jenda kipindi kile cha Nuhu. Yaani mwanaume anapandikiziwa uke, mwanamke anapandikiziwa ume. Hivyo kipindi cha Nuhu kile, Mungu akakasirika. Ananitafuta wote hawa. Na kweli akashuka akafuta wote pale pale. Leo hii angalia. Okay. Nyinyi mnajua, si ndio? Mwende hapa Marekani hapa. Sawa sawa, au Uingereza. Uingereza sasa hivi tunapoongea hapa, makanisa yanafungwa. Kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu walikuwa na mizaa. Kanisa la Efeso ambalo leo hii ndio Uturuki, ambao sasa Uturuki ni taifa la Kiislamu, lakini mwanzoni lilikuwa ni Efeso lile. Lakini viongozi wale wa dini, maaskofu, mizaa kama leo hii hapa, zaidi hapa. Angalia viongozi wanafanya vitu vya ovyo, maaskofu wamekaa kimya, mizaa. Ushoga unaingia hivi hivi, wamekaa kimya, hawakemei. Hawana hasira ya Mungu, hawana. Angalia kule huko Marekani kule. Ni hivyo hivyo. Ameingia Obama, analeta mizaa. Ushoga fanye, umeingia kule. Sasa hivi kule wanaoana. Mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Mwanaume anaoa mwanaume. Kwa nini? Rais mliona kipindi ya nani hapa ya Magufuli. Mashoga alikuwa anauawa. Hawabaki yule mzee. Kwa nini? Hataki watu wake wawe mashoga, hataki. Yaani hata mimi leo hii labda Bwana akanipa neema, labda nikawa rais wa nchi. Mashoga watafute mahali pa kwenda. Watafute nchi za kwenda, sio hapa. Kabisa. Ufisadi utafute pa kwenda, si hapa. Kwa nini? Na hasira ya Mungu. Kwa nini? Katika nchi watu tuangalie kama wanangu vile yani. Naona kama hawa ni wanangu au ndugu zangu. Kwa nini mtu asiguse ndugu zangu? Ndio issue ambayo alikuwa nayo nani? Magufuli. Sasa hivi ikoje? Watu wanatekwa, wanauawa, watu wanacheka tu. Watu wanacheka tu. Wanaoongea ni Katoliki peke yao. Sasa hao wengine wako wapi hawa? Wako wapi? Mpaka jana nikasikia mtu mmoja kule Zanzibar, mwanajeshi ametekwa, ameenda kule ameuawa, katupwa. Watu wanacheka cheka tu. Kama majinga jinga fulani hivi. Yaani nchi sijui ikoje? Yaani hii nchi sijui imekaaje? Yaani kabisa mwenzenu pale anachukuliwa, anauawa kabisa eti mnacheka. Mnisikilize. Mimi nawaambia hapa, hata nyinyi pia hivyo hivyo, hampigi hatua kwa sababu gani? Mnacheka cheka na ujinga, msicheke cheke. Hata ni mwanao pia pale nyumbani anaanza ujinga, usimchekechekee. Mwambie wewe, acha ujinga, ukome. Nitakutandika viboko, acha. Amerudia, inua kiboko mweke. Kesho arudi tena. Lakini chakachaka, unajua mwanangu huyu ndio first born, sijui ndio mwisho wa mimba ndio huyu huyu. Anakuja baadaye kuharibika. Nani ambaye anapenda mwanae hapa aharibike? Nani anapenda? Nani mwenye uchungu wa mwana hapa? Nani ambaye hana uchungu wa mwana? Haleluya.
Najua na hapa wazazi wengi mnajua hichi kitu. Walimgusa mwanangu nikaenda mpaka shule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakaleta habari mbaya kwa nikahamisha mpaka na shule. Kwani shule ziko nyingi? Nyie vipi nyie msinizoee? Kwani sitalipa hela? Shule ziko nyingi. Nikaenda nikamtoa. Kaambia mwanangu sikiza, njoo kaa nyumbani hapa. Uwe hai, uwe na afya, uishi vizuri. Kusoma ni ziada tu, wewe hata usijali. Haleluya. Shule nzuri uende hivyo. Kwa sababu gani? Kabisa mbona mtoto wakati yuko hapa nyumbani hana shida, lakini ameenda shule, akirudi mara mgonjwa mgonjwa. Mara amerudi afya yake imekuwa nyingine. Mbona huelewi? Mara amerudi ana vitu mapele huku. Yametoka wapi? Unaona jamani, hebu angalieni shule. Haiwezekani watoto wote hawa wana mapunye kichwani, angalieni hawasikii. Mara mtoto wetu mdogo saa 12 na nikamwambia angalieni utaratibu, hawa watoto wanaathirika, hawasikii. Oi. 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 Kabla tusisumbuane. Chukua dogo, peleka nyumbani. Mtafute shule nyingine nzuri. Kwa nini? Sitaki utani. Na wewe pia usitaki utani. Watu wakigusa watoto wako, waka. Kwa nini? Tabia ya Mungu hiyo. Kama jinsi ambavyo Mungu watu wake wakiguswa anavyokuja juu Mungu, nawe kuwa hivyo hivyo. Kwa nini nawaambia haya? Nataka mjenge tabia za kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa hapa kabisa, tunaombeana hapa watu mfanikiwe, alafu discipline zero. Hatuendi popote, hatuendi. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuambia nini kwenye ndoto? Kabla hujaolewa, Mungu alikuambia uingie kwenye ndoa. Kabla hujazaa, hujajifungua mtoto wako huyo wa kiume au wa kike, Mungu alikuambia nini? Ulee vipi? Mimi Mungu aliniambia kabla sijaoa, akaniambia nakupa ndoa na utaishi hivi, uishi hivi, na ndio ninayoishi. Nitakupa watoto ishi nao hivi, na ndivyo ninavyofanya. Mpaka pia kuna baadhi ya watu wakiniangalia kama huyu bwana anajisikia na utafikiri yani kaza yeye mwenyewe tu. Hamna tatizo, hamna shida, lakini angalia mtoto kae vizuri. Maelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatufanikiwi kwa sababu nidhamu sifuri. Nataka mtengeneze nidhamu kwenye mambo yenu. Mjenge nidhamu. Hauwezi kuheshimiwa wakati mwenyewe hujaweka heshima. Weka heshima kwanza. Jana niliwaambia hapa kuna makabila kama huna hela wewe ni mjinga tu kama wengine, si ndio? Tafuta hela sasa. Kama kwenye kabila, okay. Kule Tanga kule wale ambao tunaishi kule Tanga au watu Tanga wanajua. Tanga kule miaka sasa hivi sijui, lakini miaka ile ya kuanzia 2000 na ngapi? 2002 kwenda huko nyuma. Mtu anayeheshimika ni yule gwiji, alikwambia huamki huamki kweli. Mtaa wote unamheshimu. Akwambia Masesi kesho kwamba akitoa neno na kuwa hao ndio kuona. Kwa hiyo kule watu wakawa na fight, mtu awe mchawi mwenyewe ili nini? Kule kabila lingine wao ni fedha, kikao hakiendi mpaka aje kwanza, mpaka fulani aje kwanza, na huyo fulani mwenyewe labda ndio mdogo, mtoto wa mwisho huko, lakini mpaka aje. Chunguza mfukoni amejaa minoti. Wewe utatuambia nini wewe na ushauri wako ambao hauna support? Ushauri wako ambao hauna hela. Kabila hilo sasa. Wengine wanaangalia umri. Mimi nawaambia kweli, wanaangalia umri. Kule kwa Wazigua kule, ukiwa na umri mkubwa basi wewe ndio kule Uziguani kule, mwenye umri mkubwa yeye ndio mwenye kuheshimika. Kwa hiyo hata kama akiongea mpaka mwenye umri mkubwa kwanza aje kwanza, aje. Tunaita mwanamkongo. Kikwetu hicho. Kwamba lazima huyu mkubwa mwenye umri aje, afu asikilize kwanza, afu ndio atoe maamuzi. Ndio maana kule Uziguani kule watu wanazaa mapema ili mtoto awe na umri mrefu. Wewe uheshimiwe tu kwa lipi?
Nchi ni heshimu. Haya, hiyo nchi nini umefanyia? Nasema hata hapa kanisani pia wataka nikuheshimu. Haya, nakuheshimuje? Nakuheshimuje sasa? Hata pia kudeki tu hapo hutaki kudeki. Kudeki tu hapo hutaki kudeki. Mtumishi uniheshimu eti. Unasema wewe deki tu hapo hutaki kudeki. Jambo likija naanza kwanza na huyu ambaye ni mtiifu, naanza naye kwanza yeye. Huyu ambaye kila kudeki ndo wa kwanza hapa. Hata baraka ikija yeye aanze yeye kwanza, wengine ndo wafuate. Anabagua, sawa. Kwa nini? Ameweka mambo ya Mungu mbele. Na kabisa kabisa hapa niliwaambia hapa, ili Mungu akufanikishe kuna mambo ngapi? Matatu. Nikamwambia cha kwanza, moyo ulio mwema. Cha pili, utumishi wa Mungu. Tatu, zaka, utoaji. Matatu hayo. Ndio maana Wakristo ni wengi, lakini waliofanikiwa ni wachache. Kwa nini? Mungu anaangalia ana moyo mwema, ndio. Ni mtumishi wa Mungu kanisani, ndio. Ni mtoaji, ndio. Chukua baraka hizo. Anaangalia moyo ulio mwema, hakuna. Ni mtumishi, hakuna. Lakini anatoa. Asubiri kwanza. Maana utoaji ni sehemu ya tatu ya mwisho. Kutoa sadaka hivi kanisani hivi ni sehemu ya mwisho kwa Mungu. Ya kwanza moyo ulio mwema, ya pili utumishi, tatu ndio utoaji, alafu ndio baraka. Kabisa. Mwingine kukuambia njoo futa hapa, aona kama eti umemdharaulisha. Yaani kufanya kazi kanisani kwako wewe ni mzigo, si ndio? Vitambaa kabisa hivi vinakuwa vichafu, unaviangalia tu hivi. Madirisha yana mavumbi, kwa hiyo unaangalia tu hivi. Lakini kuna mmoja kabisa anakuja kabisa anaangalia kabisa lina vumbi, anafuta hapo, hajaambiwa. Alafu Mungu ananiinua. Hivi nafikiri moyo wangu utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Nasikia vizuri? Mnanielewa? Nawafundisha mafundisho ya watu wazima. Mafundisho ya watu wazima. Wewe badilishe. Pale ofisini kwako una watu wawili mwajiri. Sawa eh? Vijana wawili. Mmoja anajituma kweli, anaingiza faida kwenye biashara. Huyu mwingine haingizi kitu. Ukiwa na pesa utampa nani? Anaingiza fedha. Naelewa vizuri. Yaani nimefungua duka pale, nimeweka vijana wawili uzani hapa. Huyu mmoja kila mwezi faida analetea tu. Huyu mwingine ni hasara tu. Na mvumilia kila siku. Leo hii nina pesa, nawekeza kwa huyu ambaye anazalisha. Bwana, hebu shika, fanya vizuri. Mke wangu anaumwa, shika hela hii hapa, kamtibu. Ili nini? Familia yake sawa sawa, atalishe vizuri. Huyu ni hasara. Hata ukimpa pesa imepotea tu. Ndio maana Marekani wanakuja hapa Tanzania kutoa hela. Kwa sababu gani? Wanajua tuna madini. Mbona wasiende huko wapi? Huko Komoro huko au Sudani, waje hapa kwetu. Kwa nini? Wanajua hapa kuna nini? Kuna mali. Kwa wanawekeza ili nini? Mali. Wewe unaishije? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuongea na wewe ni kwa njia ya nini? Ya unabii. Umeambiwa nini? Mungu alikwambia ufanye nini? Aliniambia ondoka Dar es Salaam. Nimeshaondoka siku nyingi, tangu 2010 na ngapi? Na tano. Siku nyingi. Aliniambia kaanze utumishi wangu. Na anzaje? Ambaye wewe nenda, nitakupa njia ya kuanza. Nimetua sasa, naambiwa haya, nyokea wapi? Kijijini. Nyokea wapi? Kijijini. Nikatii tu huyo. Nikamwambia mama, sasa unisupport. Kipindi cha mama bado hajastaafu. Nikamwambia mama, wewe ni mwalimu, najua kamshahara ni kadogo, basi unisupport tu niende. Nitaangalia pia na wengine ambao watanisupport. Nikaongea na mama hapa na baadhi ya marafiki wengine wakanisupport. Kijijini huko. Fanya kazi ya Mungu, nimetii. Ndio maana mimi kila hatua ninayopiga na irekodi. Kuna video hapa nitaonyesha siku moja ya mwaka 2016. Alafu mtaona na leo hii. Mtaona ni vitu viwili tofauti. Kwa nini Mungu kila siku ananiinua? Mimi ni mtiifu kwa Mungu. Najitahidi kutii. Siri ya watu wa kufanikiwa kwa Mungu, utiifu. Hata mimi pia ni mwanadamu kama wewe tu. Kuna vitu pia natamani nivifanye kama wewe, Lakini Mungu ameniambia usifanye hapa ili nikuinue. Kwa hiyo sifanyi ili aniinue. Bwana asifiwe sana. Inakujaje? Kwa njia ya unabii. Kwa njia ya unabii. Kabisa ukuja hapa ukamfuata Mama Sesi hapa akakuombea. Alafu Mungu akamfunulia, hebu kaishi hivi. Kaishi hivyo hivyo, umeenda wewe kufanikiwa. Okay, tuone njia ya pili. Hebu fungua Matendo ya Mitume 2:17. Mchungaji fungua haraka haraka. Matendo ya Mitume 2:17 hadi 18. Njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu. Njia ya kwanza ni ya unabii.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Msikilize, itakuwa siku za mwisho asema Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
Nitamwagia watu wote, sio wachungaji peke yao, watu wote mpaka na wewe.
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Sio tu wewe na watoto wako wa kike kwa kiume, alafu watatabiri.
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio mstari wa 18.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume
Na watumishi pia na wenyewe pia watamwagiwa roho za Mungu. Mimi hapa watumishi wa kiume na wa kike. Ndio pale kwamba Mungu anaangalia mwenye utayari. Akiwa mwanamke Mungu atatembea naye, akiwa mwanaume ataenda naye. Hata juzi nikamwambia kuhusu habari ya urais. Mungu anaangalia aliyoko tayari. Magufuli amekufa, nani yuko tayari pale? Ni mwanamke. Basi achukue kwa muda aende. Kwa nini yuko tayari? Ingawa kiprinciple uongozi wa juu ni mwanaume, lakini kwa wakati huu nani yuko tayari? Ni huyu mama hapa, basi aende. Malizia.
na watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, na watatabiri.
Njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kuongea na wewe ni njia ya nini? Ya roho. Sasa roho, ndio maana lazima uwe na spirit, uwe na roho ipi ya utabiri. Mimi hata hapa nikaa hapa, nikiangalia wote hapa hapa wote wote wote, naweza nikajua kabisa hapa kwamba huyu anafanikiwa baada ya muda fulani. Najua kabisa huyu mwaka mmoja, huyu miaka 7. Kama hapa ndani hapa yuko mtu wa miaka 5 mbele ndio anatoboa 5 mbele. Mwaka gani leo? 2024, 2029 yuko mtu hapa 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 hapa. Yaani katika huu mmoja wote hapa hivi yuko mtu 2029. Kwani kuna vitu leo havielewi. Kwa hiyo nikimpiga, nikimuanalyze, nikimpanga, huyu ni 2029 na kuna wengine mwezi wa pili. Wa pili tena kabisa nawajua, sina sitaji mtu hapa kabisa, najua kabisa kuna wa pili na kabisa kuna mwingine naona kabisa anaondoka huduma ya Kristo kabla ya mwezi wa kwanza. Naona kabisa wako wawili, najua kabla ya mwezi wa kwanza. Yaani kwa huu jumla sio tu yaani hapa Arusha kote hapa, kabla ya mwezi wa kwanza kuna wawili wanaishia wenyewe tu kwa ujuaji, wawili wanaondoka wenyewe, hawafukuzwi, hawakemewi, wenyewe tu kwa ujuaji. Utabiri huo nimeonaje? Rohoni huko nimeonyeshwa. Kwa njia gani? Maono. Nani ameniletea? Roho. Yaani mimi hapa nawajua wote. Mimi hata kama hali ukanisema, si ndio? Yaani usiku nitakuona. Kuna mmoja katika huu mmoja wetu hapa hivi, nikamuonyesha kabisa anachepuka, anakula mchepuko mahali, anakula mchepuko mahali, anaserebuka, anacheza rege, kajificha, yuko loji, yuko somewhere, anakula rege zake huko na ma R&B na mablues na macharanga. Nikamuona kabisa. Ndio. Alafu kabisa okay. Kwa nini? Nimeonaje? Katika roho. Katika roho.
Na kabisa ukimwangalia katika mwili hutarajii kama ni yeye. Hutarajii kabisa kama ni yeye. Sisemi kama yuko hapa au kwenye audio au kule. Sisemi, hiyo siri yangu. Lakini ukiangalia, yani hutarajii. Alafu huyo anayekula naye rege ana ndoa. Ana ndoa. Yaani katika umoja wetu hapa hivi, anayekula naye rege ana ndoa yake kabisa nyumbani. Na kabisa ameenda mkula rege pale. Naona tu nimenyamaza. Yaani mimi nawaona. Kuna mmoja akasafiri akaenda mahali fulani. Nikamwambia mama, tuwapigie simu, tuwapigie simu. Kwa nini? Wameenda kule, tunaomba, tunasikia hawa mbona wako mahali wanakula mtungi, wanakunywa pombe, naomba tuwapigie, tuwapigie tusiwaache. Mama anambia waache, labda tuwapigie. Tukapiga, haya mnafanya nini hapo mlipo? Unajua mtumishi wamepanga bia zao hivi. Tunaomba hapa, tunawaona. Yaani ile rapa kasandro picha pap shop imepita hapo kwamba wako baa. Haya tuwapigie simu sasa hivi hapa. Na hapa ndio ambapo tutaprove kwamba aliyesema hapa ni roho au ni Mungu mwenyewe. Tutaprove hapa. Pale pale tukawapigia simu, wakaomba msamaha. Mtumishi tu utusamehe kwa Mungu na nyinyi. Kwa basi acheni msirudie tena haya mambo. Hamna mtu ambaye simuoni hapa. Yaani usije ukajidanganya. Ninawaona mpaka utumbo, nawaona vizuri. Mtu hapa hamdanganyi kitu hapa kwenye audio. Yaani ukiona umekaa kimya, nimekuacha ili ujifunze kwamba fanya mambo yako alafu baadaye ujifunze. Mama sisi, Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi Mungu amenionyesha ili kusaidie usimame imara. Sio kwamba ndio nianze kukuchapa. Kama usikii basi kweli nitakuchapa. Mungu ananionyesha ili kusaidie, kwa sababu sio kwamba eti watu wote tulikuwa watakatifu huko nyuma. Pia tulisaidiwa wengine. Tulisaidiwa wengine mpaka tufika hapa. Kuna mtu alikushika mkono. Na mimi pia niko hapa na kushika mkono, sio ili uendeleze huo ujinga. Na kushika mkono ili uache huo ujinga, sio uendeleze. Uache. Na kushika mkono ili uache huo masikini, sio uendelee nao. Na kuvumilia na kuchukulia na kustahimili ili nini? Haya mambo uyaache. Sasa nikiona sasa uachi, kuna saa kabisa itafika, nitasema wewe, hebu wewe hamia tu wapi? Kanisa fulani ambalo sahau ndio wanafanya haya mambo. Wewe uende kule ukaendelee. Si ndio? Kwa sababu mwisho wa siku roho huwa inaambukizaga, unajua eh? Inaambukizaga. Kama mtu abadiliki, inaambukiza kwa huyu na huyu kabisa, inaambukiza. Mfano sasa hapa pakawa na mtu labda ni mwasherati, alafu haache, ataambukiza na wengine kabisa. Ghafla tunakuta na wewe, mbona sikia sikia mimi kuruka rege? Nasikia sikia na mbona nasikia charanga? Mbona nasikia blues hapa? Kwa nini? Umeambukizwa roho. Sasa kama mtu abadiliki, wewe ni hivi bana, hebu tu tafuta mahali pako ukaendelee. Hapa tuache sisi hapa tubaki wawili tuendelee vile vile. Hata roho ya Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akaulizwa, tunawezaje kuurithi huo ufalme wa mbinguni? Akamwita mwema. Hebu tuambie tunawezaje kuurithi? Akamwambia, mwema ni baba yangu aliyeko huko mbinguni, lakini yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu inawezekana. Kuna vitu huwezi kuviacha, mwambie Mungu akusaidie. Kabisa. Ambie Bwana akusaidie. Mungu ni mwema sana. Kabisa. Kuna kazambi unakajua, aka kazambi kangu hapa, kakemea Mungu, nitoe kwenye hii dhambi. Labda una kazambi kakunywa pombe, kaombee. Kaombee. Saa inafika ya kwenda kula bia yako pale, panatokea ugomvi wewe na yule ambaye anakununulia hiyo bia. Naambia Mungu asante, maana umeniokoa. Kwa nini? Umenigombanisha na huyu mtu ambaye ananunulia bia kila siku. Amekuponya hapo.
Au kabisa ndio umeenda njiani hivi mara umejikwaa, mguu umeuma nyumbani. Mwambie Mungu asante, maana huu mguu ulikuwa unanipeleka wapi? Loji. Sasa nimejikwaa. Omba. Dhambi huwezi kuishinda kwa akili. Tena hii hasa hii hasa tena hii, ngoja niongee kwa wanaume ambao tuko hapa kwenye audio, kwenye video na wote hapa. Dhambi ambayo Mungu amesema tuzikimbie ziko mbili: kuabudu sanamu na nini? Na zinaa. Uasherati unakimbiwa. Usijitie una akili, utajaa boksi, utaingia boksi. Mimi na akili, najielewa. Wewe mwenyewe utavua suruali mwenyewe, utavua sketi mwenyewe, inakimbiwaga. Bwana na karoho ka uasherati, Bwana kaondoe. Watu ambao kwako ni wanakuvutia, Bwana huwa anawaondoaga. Au anaweka ugomvi fulani hivi. Unakuta habari ya sasa hivi au mambo poa, dakika mbili amuongee neno chafu imekukwaza. Basi, sitaki tena, sitaki tena. Ndio Mungu amekuokoa hapo. Hapo ndio umeokolewa hapo. Narudia, mimi sinajua ya mambo. Dhambi zinakimbiwa. Zipi? Hizo ambazo zinahusu nafsi, sababu dhambi ya pombe inagusa nafsi na zinaa na ibada ya sanamu kabisa zinagusa moyo, zinafunga mtu moyo wa mtu kabisa, utoki. Mtu kabisa amezoea ile fanikiwe achukue tunguli apige hapo, leo hii ataacha? Hawezi kuacha, amezoea. Ili aache, aambie Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wewe unaweza. Hebu tu nikuulize, Yesu si hajaoa eh? Hebu jiulize hivi ameishije? Naongea na wanandoa. Kama upo kwenye ndoa usijibu hili swali. Yesu ameishije? Si ya kuoa. Eti pastor au alioa? Au yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Pale kisimani. Mwanamke Msamaria pale kisimani aliomba maji. Eti hebu. Haleluya. Akamwambiaje? Una watoto wewe. Emotion damage. Kama Yesu alikuwa anakula mingo pale, ana mistari inatupwa. Anambia, mbona lakini wewe una wanaume watano? Ah, basi sitaki tena. Anaendelea na shughuli yake. Yesu huyo, Jesus huyo. Amechepuka, amekimbia. Kwani mjaona? Mwanamke Msamaria yuko pale kisimani. Alafu angalia, kaambia nyote shukeni kule mkaandae mahali pa Pasaka. Alafu akabaki pale kisimani na mwanamke Msamaria. Alafu wanazungumza, wanajenga maisha vizuri. Emotion damage. Hisia zikaharibiwa. Kivipi? Kaona huyu ana wanaume watano. Petro akaondoka. Mungu amemsaidia. Huyo ni Yesu. Wewe. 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 Mtu akaingia full tap akatoa 200,000 akakuonyesha. Wewe shika milioni hii hapa. Kaona tu hela hapo. Kasahau hata utu wake, kausahau. Anasahau hata kama mtu ameolewa, anasahau. Yesu alirun away. Ukimbie kwa damu ya Yesu. Sasa kimbia. Na ikimbia dhambi kwa damu ya Yesu. Na ikimbia bia. Sema, sema vizuri, sema. Bwana, hii kanisa nikiangalia hapa wengi tumepita kwenye bia hapa. Sema naikimbia bia kwa damu ya Yesu. Naikimbia Keivanti kwa damu ya Yesu. Nakimbia safari. Wa safari mseme, nakimbia safari. Haleluya. Kimbia dhambi ubarikiwe. Zikimbie utoboe. Upande maisha. Dhambi usiendekeze, isiwe ya kwako, usiendekeze. Ndio, hata kama ndio imetokea labda amka sema sirudi tena. Jiapize, sirudi tena. Bwana nisaidie, nisirudie tena hapa. Unasonga mbele. Mimi nawaambia njia ambayo hata mimi nilizifanya nikakimbia dhambi huko. Mimi nimeoa mwaka elfu ngapi? 19. Nimeishije hiyo miaka hapo? Na mimi mwanaume mzuri kabisa, mzuri.
Sio mwenye mapungufu. Nimeishije hapo? Na ni mtumishi wa Mungu, nimeishije? Kirahisi hivyo? Kirahisi hivyo? Hakuna. Ni Mungu anakushika mkono. Chombo kinakuja mbele yako hivi, mara kinakuuzi, Mungu asante, umeniepusha na balaa hili. Umeenda, umeenda. Elia, angalia vizuri tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanaume mliooa mkimbie. Kwa sababu najua kwa kina mama kuna afadhali, akishaolewa kuna namna fulani ya kutulia fulani ipo kwa mama. Kwa asilimia kama 90 au 10 ni tabia tu sasa. Lakini asilimia kubwa ya mama akishaolewa tu vizuri, na kama ni magumu. Kwa wanaume bado kuna kama viwadudu fulani vinakaa kule kichwani vile vinasumbua sumbuaga vile. Run away. Kimbia. Ukimbie kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ataongea na wewe kwa nini? Kwa utabiri. Kabisa umeona kabisa hivi. Huyu mtu anaponijia, angalia roho ya nini? Ya utabiri. Huyu anaponijia hapa, huyu sio msaada. Anataka yeye ndo asaidiwe. Wa mama. Unanisikia eh? Kabisa huyu mtu anakuja kabisa anakupa pesa. Roho ndani yako atakwambia tu, hapa huyu sio hela. Huyu ana nini? Ana lake. Rudisha hiyo hela, ondoka. Huyu anavyoongea huyu, hapa si yeye hapa. Huyu kuna kitu anacho huyu. Roho ya nini? Ya utabiri. Hiyo roho isikilize, ondoka. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame. Simama, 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 sema kila mmoja. Tunaikimbiza dhambi kwa damu ya Yesu. Nataka Bwana aseme na wewe. Bwana akusemeshe. Bwana akuzungumzishe. Bwana akupe miguu ya kukimbia. Akupe mikono ya kuachia maovu. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Sema, ee Yesu, ninaomba utakatifu kwenye maisha yangu. Ee Yesu, naomba unijalie, naomba unipe nguvu ya kuikimbia dhambi, dhambi yoyote iliyoko ndani yangu. Ee Bwana, naomba unisaidie hii dhambi initoke, dhambi ya uongo initoke, dhambi ya utapeli initoke, dhambi ya ulevi initoke, dhambi ya uasherati initoke, dhambi zote. Ee Bwana, nisaidie niziache, maana mimi siwezi bila wewe. Nishike mkono univushe kwa jina la Yesu. Sema kila pando la dhambi lililopandwa kwenye maisha yangu siku ya leo ninaling'oa kwa damu ya Yesu. Kila tabia ya dhambi niliyowekewa ndani yangu ninaing'oa. Kila tabia kwa mwenza wangu, kwa watoto wangu, tabia ya dhambi iliyoko ndani yao naing'oa. Kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Hebu ng'oa, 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 omba, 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 omba. Muombee na mwenzako pia. Wakati mwingine ana pando la dhambi. Omba, ng'oa, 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 ng'oa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya dhambi, mapando ya dhambi ninang'oa, nang'oa, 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 nang'oa. Nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya dhambi kwenye maisha yetu, juu ya kanisa, ninang'oa. Toka, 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 toka. Pando la uongo, toka, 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 toka. Pando la wizi, toka, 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 toka. Pando la ibada ya sanamu, toka, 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 toka. Pando la ulevi, toka, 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 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae, alafu niongee kuhusu habari ya maono, alafu tuombe tena. Usiku wa kuamkia leo, usiku wa kuamkia leo tena, naomba sasa niongee kwa hapa kanisani na watu wa ulimwenguni, watu wa duniani, watu tulioko Tanzania, especially ukanda huu wa kaskazini huku. Usiku wa kuamkia leo nikaonyeshwa Naelekea maeneo ya huku Kilimanjaro huku Moshi. Palikuwa pana ndugu yangu mmoja ambaye alikuja kuomba msaada kwa mchungaji hapa, na mchungaji akawa amesukumia ule msaada kwangu. Na baada ya hapo nikaona kuna kikapu ambacho huyu mtu msaada wake ni wa nini kwenye kikapu, na kile kikapu nikaona kipo Kilimanjaro. Kwa hiyo baada ya hapo pana gari hapo nje, hiyo gari tukachukua tukaenda mpaka kule Kilimanjaro. Lakini saa ya kurudi nikaona kuna tembo wadogo kwa wakubwa, lakini wale wakubwa kana kwamba wamechoka, wakawa wanazuia barabara. Lakini pia nikaona pia wakawa wanavamia watu na kuwapiga na kuwaumiza, tembo wale wakubwa na tembo wale wadogo. Lakini pia nikaona kuna jengo jipya ambalo watu wa Mungu wakawa wanatembea kwenye misingi ya ile jengo. Lakini yule tembo akaingia mpaka katika kwenye ile jengo akawa anapiga watu. Naomba nitafsiri kidogo, sio kote, kidogo. Niliwaambia mkiona mnyama, maana ni nani? Ni utawala au ni mtu au ni watu wenye mamlaka. Ukiona barabara ni mpango au ni shauri. Gari ni watu au ni watu ambao ni ndugu, yaani familia. Gari binafsi ni familia. Gari ambalo ni public la kama hizi nini hizi daladala, mabasi ya mikoani yale, hao ni hiyo ni jamii ya watu. Sasa hii maana yake ni nini? Kuna watu wameachiliwa, wametumwa ukanda wa kaskazini. Mnisikilize watu wa YouTube vizuri, mlioko ukanda wa kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida. Kuna watu wameachiliwa kuja kuwazuru watu na kuja kuwazuia watu. Maana kuna mtu yupo katika ukanda huu ana kapu la watu, ana kikapu. Kikapu maana yake ni mafanikio ya kifedha, ya kiuchumi. Huyo mtu yuko wapi? Kilimanjaro. Kwa hiyo wametumwa watu waje wazingire huu ukanda ili yoyote atakayekwenda kutoa msaada kwake anapotea. Kwa hiyo mtende kwa akili. Siongei mengi, naambia mtende kwa akili. Kuna watu wenye mamlaka. Tembo ni mkubwa. Tafsiri ya Biblia inasema anataka kuwa mtumishi na awe, anataka kuwa mkubwa na awe mtumishi. Ni ukuu, ni ukubwa. Kwa kuna wakuu wameachiliwa, wako ukanda huu. Narudia tena, watu wa kanda ya kaskazini, mtende kwa akili, mtende kwa akili, maana mtaumia, kuna kuumizwa. Lakini pia nikaona kuna jengo, hawa watu wataingia mpaka kwenye makanisa. Hata pia hapa wanaweza pia wakaingia hapa kwenye makanisa kuja kuwawinda wachungaji. Wamepania kabisa kuja kuua watumishi wa Mungu wanaoongea ongea kuhusu habari ya afya ya taifa, kuongea kuhusu habari ya maendeleo ya taifa kabisa kabisa. Nikawaona wameingia kwenye majengo yale, wanapita huko, wapo. Kuna baadhi ya makanisa mtasikia yakifungiwa. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kabisa mtasikia wanakamatwa, wanawekwa ndani. Kwa nini? Ni oda imepitishwa. Nani amepitisha? Mimi sijui. Lakini kuna mtu ametoa oda kwamba nendeni kule mkakamate kamate kwa hawa watumishi wa Mungu hawa mkashike. Kwa hiyo watumishi mlioko ukanda huu wa kaskazini, hata kama wewe ni mtu labda wa Mwanza, lakini kwenu ni kaskazini, yaani wewe ni Mchaga, ni Mnyaturu, ni Mwiraki, wewe ni nani, Mpare, nani mwingine, makabila haya ya huku kwetu, ukanda huu, Tanga huku kote, huku kuja huku juu kote, kuna hawa watu wameachiliwa. Mimi nataka tuombe leo, sawa eh? Tuombe Bwana ashughulike na hawa tembo, sawa sawa eh? Ashughulike na hawa waliotumwa kuja kufanya uovu, wakutane na mkono wa Mungu. Naomba usimame, kwa sababu huwezi kujua. Sasa hivi kabisa hao wameamua waende kwa wananchi, kwa raia, wadhibiti raia mmoja mmoja, tena kwa siri. Ndio maana hata mimi mwenyewe pia nimekaa hivi, kuliko wanikamate sirini, bora wanishikie hadharani, kila mtu aone, kuliko wakaniue sirini, bora waniue hadharani, kila mtu aone kwamba wananiua hapa, sio ile ya siri. Kwa hiyo pia muwe na umoja wa hali ya juu. Bwana Ashuke akutane na hawa tembo. Kila mmoja hebu omba, omba hawa wenye mamlaka za giza wanaoingia kuja kufanya mabaya ukanda huu, Bwana akutane nao. Hebu omba kila mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya hawa tembo walioachiliwa ukanda wa kaskazini kwa ajili ya kufanya maovu, kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya kufanya mauaji, kwa ajili ya kuharibu na mauti. Baba, naomba sasa kwa mkono wako Yesu kashuke sasa. Elohimu Eligibo Adonai, Bwana waukute mkono wako, Bwana wakute mkono wako, Bwana ukawaumbue, Bwana ukawafyatue, Bwana ukawaangamize kwa upanga wako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu kufa kaskazini, hakuna mtu kufa kaskazini, hakuna kiongozi wa kaskazini kufa, hakuna, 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 hakuna. Huyo aliyetoa oda, huyo aliyetoa oda, Bwana kutana naye, Bwana kutana naye. Hawa tembo walioachiliwa, Bwana, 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 wewe ambaye unasimama kwa ajili ya watu wako ukasema ya kwamba ni heri wale ambao wanakutumainia wewe, maana ni kama mlima wa Sayuni na kamwe hawatatikisika milele. Na saa hii ya leo ninaomba kwa ajili ya watakatifu wako walio kaskazini katika nchi ya Tanzania, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame katika damu ya Yesu Kristo. Sema, naondoa nguvu ya hawa tembo na wanyang'anya nguvu kwa damu ya Yesu. Sema, nawatia nguvu watakatifu wote, nawapa nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, wapokee nguvu kwa damu ya Yesu. Hebu waombee, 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 waombee. Waombee watu wa Mungu wapate nguvu za Mungu. Ombea wale viongozi ambao wanasema na haki ya nchi hii. Hebu waombee, hebu waombee, ombea, ombea. Ombea viongozi wote ambao wanasimama na kweli ya Mungu. Bwana atembee nao, Bwana atembee nao. Hakuna kifo. Yule ambaye anasubutu kwenda kuwakamata ili kuwaua, wafe wao katika jina la Yesu. Nyamando yandarabasika makasanto yandarabasika. Baba, naomba kwa ajili ya watakatifu wa Tanzania, Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukawafunike kwa damu yako ya thamani, wafunike katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Shika sadaka yako vizuri, shika vizuri sadaka yako. Kama ni zaka, uweke kwenye bahasha, alafu niombe, alafu ufunge na macho niombe. Zaka unaishika na mkono wa kulia, alafu nitakwenda kuomba. Na wale ambao tayari mmeachilia zaka zenu siku ya jana, jana usiku, wengine leo asubuhi, hapo ulipo tu unanyosha mkono wako wa kulia juu, alafu ukiwa umefunga macho, Bwana atakutendea. Funga macho yako vizuri niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya watu kwenye audio, kwa ajili ya kwenye video na kwenye YouTube, wote ambao wameachilia zaka mahali hapa, Bwana naomba kuwainua katika uchumi. Bwana usiwafanye kuwa masikini, bali Bwana ukawape nguvu ya mali, ukawape nguvu ya fedha. Bwana nakuomba, maana Bwana Yesu umesema kwamba tukiomba kwa moyo wote nao utafanya. Yesu ukawainue sasa, ukawainue katika uchumi, ukawainue wasio masikini, wasiwe fukara, wasio masikini, wasiwe fukara. Wewe unasema ya kwamba huinua mnyonge kutoka mavumbini. Bwana mketishe katika meza za wakuu sasa, katika jina la Yesu, na kuondoa mavumbini kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, nipe connection, nipe muunganiko wa mali, wa kumiliki mali. Ee Yesu, nipe muunganiko wa fedha katika hii dunia, nikaishi maisha ya fedha na mali, ili nikuinue wewe. Kaa kimya. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, Bwana Yesu, nakusihi kwa neema yako iliyo kuu, kama ambavyo Yesu unazidi kuwainua siku hadi siku, basi Bwana ukawainue tena. Bwana ukawashike mkono, ukawaondolee jasho, ukawaondolee mateso na shida, ukawaondolee, ili ee Bwana wakuinue wewe na kutukuza wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.